Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Sifa ya mwanaume kujiamini, mwanaume hapangiwi tu tena, usiogope mwanaume, ndo nguzo familia tu. Kaza usibustiwe kwenye mambo yako, pambana mwenyewe tu. Himili vishindo vya hapana pale, mwanaume kaumbiwa mateso tu. Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela.
Haya, twende kazi. Unaona? Haya, piga hii hapa. Ukijichanganya mbili hizi hapa hizi.
Mbili.
Ah, mimi ndo nakwambia tu, nakupa taarifa tu.
Zipi? Tulie mwanangu wewe.
Mimi sitaki kukupiga alafu kwa hujui.
Cheza.
Mimi nakuelekeza kabisa. Umeona? Hizi hapo.
Cheza ufungwe babu.
Haya, twende twende nikupige hizi tatu faster. Mimi nakwambiaga kila siku watoto wadogo nyinyi msicheze mabao na watu wazima. Umenielewa? Sisi watu wazima kwenye hizi show mwanangu. Hebu namaliza mchezo huu hapo. Namaliza mchezo mimi sasa hivi.
Da.
Mchezo ushaisha huo.
We tobwe kila siku bwana, utakuwa tobwe mpaka lini wewe?
Mchezo ushaisha.
Ndo kashanifunga tena wewe mwanangu.
Ah, ndo nakwambia kila siku nyinyi watoto wadogo.
Wewe umenibahatisha tu mwanangu, wewe sinakufungaga babu.
Sasa nimekubahatisha vipi? Hebu kaa pembeni, kaa pembeni nicheze na watu wazima.
Wewe sina kunafunga kila siku hapa.
Ah, wewe kila siku.
Ah, umenibahatisha tu hapa mwanangu, lakini fresh nitakutafuta tu.
Mimi sinakwambia kila siku.
Utamtafuta nani bwana?
Wewe mzee makoti vipi wewe, kaa hapo ufungwe.
Unitafute na kati hapo unaniona. Ushanishindwa. Hebu tulia tucheze na watu wazima.
Ah.
Ili bao ili.
Hebu panga, wacha maneno.
Twende.
Machezaji huna, lete.
Twende kazi, twende twende.
Machezaji huna. Cheza.
Unaona mkono unapinda kona kona.
Cheza. We, mimi hili nishacheza sana.
Ah, wewe wa ghafla.
Nishacheza, cheza hii hapa. Cheza.
Unaona, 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 unaona.
Cheza bwana. Kuna kumbaro mmoja alikuwa kwa Hurumzi pale. Huyo bwana ukilikuwa ukifika hili bao analicheza usiku kiza.
Ah.
Kiza, watoto wanamuogopa. Kipindi hicho sisi tunaenda mechi bwana, mechi ya draft.
Ushaanza mzee. Ah, ushaanza, ushaanza.
Nilikuwa nikifika mimi tu kila mmoja anatafuta njia.
Ushaanza mzee wangu.
Kila mmoja anatafuta pa kukaa. Je, kwa nyinyi watoto wa juzi bwana, mje mnishinde kwa dude hili. Mimi usiku niamshe hili. Usiku wa manane bwana. Mimi nakufunga. Eh? Siotei mie bwana, mie huwa siotei kabisa.
Unaona huyo hapo huyo. Huyo hapa tayari nishammaliza.
Siotei. Siotei bwana.
Nishammaliza huyo.
Cheza.
Haya, twende hii hapa.
Angalia. Angalia kazi.
Ah, kuingia kingi sio tatizo.
Angalia kazi.
Kuingia kingi sio tatizo.
Bwana, hili bao ndo linavyotakiwa na ndo linavyochezwa bwana.
Haya bwana.
Nimefunga makumbaro. Kipindi niko India mimi nilikuwa napiga hili. Wahindi wenyewe wanasema kuchnei, kuchnei.
Ah.
Kipiga tu kuchnei kitu kimekwenda.
Hapo mzee bwana. Ah, wewe ndo wa ghafla bwana.
Namuuliza kya, unasikia bwana?
Asio kujua wewe kwa ghafla nani? Eh.
Nilikuwa namuuliza kya huwa bai? Anaambia kuchnei bai. Hapo ujue hapo tayari keshaliwa.
Hebu cheza, hebu cheza. Ah ah.
Eh? Unampiga alafu unamuuliza kya huwa bai?
Eh.
Eh? Anasema bai, kuchnei bai.
Unasikia maneno yake huyo? Sasa namchapa hivyo hivyo na maneno yake. Tulia umuone wewe.
Wewe nini bwana, sisi
Ajiproud sana wewe mzee mwanangu.
Muangalie huyo.
tushacheza sana hili. Hai, kiko wapi? Tatu hizo.
Ah.
Nakwambia bwana, mimi nishafunga kina Mitabacha, kina Mithun Chakraborty.
Unaona mambo yake huyo?
Eh? Nishapiga sana hao.
Ah.
Eh? Mpaka nilipewa tunzo mimi bwana. Nilipewa mtoto mbichi.
Ah ah.
Mbichi.
Ah ah. Kwa daily. Ah, sasa leo nataka nikuonyeshe sasa.
Sasa uona ndio nyinyi mnachezea njaa hili.
Ah.
Ndio maana nakufundisha bao. Mimi nakwambia nishapiga sana hili.
Piga dude twende. Unaona? Unaona?
Cheza.
Hii hapo hiyo nakupiga zile pale, nikipeleka pale hizi hapo mbili.
Bwana wewe cheza bwana wewe.
Mbili. Ah, mbili nishakuelekeza hizi hapo. Hizi hapo mbili.
Cheza, hebu cheza.
Haya, hii hapo. Kula hii hapo kwanza.
Unaona? Mimi nakwambia bwana, India nilipewa mke mbichi. Nikaacha, nikashindwa kumchukua. Angilikuwa naingia katika mkoba, ningebeba tu.
Ah. Ah.
Sio nyinyi watoto wadogo bwana.
Sasa kilikushinda nini?
Mnaogopa hata kuoa. Eh?
Ulishindwa nauli au vipi?
Sio kushindwa nauli bwana.
Eh, tatizo piga show basi.
Kuna mambo mengine ya taratibu, kuna karatasi karatasi hazijamalizika.
Basi tuachane nayo.
Nyinyi watoto hapa bure. Ukienda ukigonga mlango tu kwa jirani unaambiwa chukua uoe, ile hutaki kuoa. Kimo hichi hutaki kuoa.
Ah, wa ghafla bwana. Wewe watoto wenyewe watoto wadogo wadogo, watoto wabichi umechukua umeweka kwako. Alafu unachukua wawili wawili. Sasa sisi tuchukue wapi?
Ndio maana yake eti. Ndio maana yake eti.
Tukaoe wapi sisi sasa?
Nyinyi vijana hamtaki kuoa.
Ah, wa Kula na hiyo.
Mnashindwa. Utasema tu.
Nakufundisha hapo.
Utasema tu.
Haya, twende kazi.
Utasema tu. Sio kina Abudu Jumbe bwana tulikuwa tunacheza nao bwana.
Ah.
Eh?
Ah.
Kina Jumbe.
Ah. Ndo wazee hao, au watu wazima lakini, hao watu wazima lakini.
Ndo wazee hao, ndo wazee hao, watu wazima.
Eh.
Ndio maana nikakwambia ni sisi watu wadogo nyinyi hamwezi.
Ah, hii mimi nakuachia hii. Mimi nakuachia hii.
Utajua mwenyewe bwana.
Ah, twende.
Kama utaniachilia utafanya nini? Mimi ndo utajua mwenyewe.
Haya, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Mimi hayo siyatambui bwana. Eh? Sitambui kabisa.
Ah, twende kazi.
Sitambui. Vipi? Tobwe.
Wewe mzee vipi?
Bao limerudiwa lote ni huu mtaji. Keti sita hii.
Ghafla vipi?
Na keti sita hii.
Tuendelee basi.
Hapo vipi mzee?
Hapo napiga huko.
Shika.
Ah, nipe simu yangu.
Chukua bwana.
Ah, wewe mzee vipi wewe?
Chukua.
Makoti meusi kama mwanga, mtizame hivi.
Kuna mwanga kava koti.
Au ndo kuiroga hii.
Baba, achana naye baba, wewe hujui baba. Eh.
Shehe, hapo tu mimi nikufunge.
Wewe hujui kitu kumbe. Sisi tunaofahamu hatupati shida hapo. Tunamjua yule show zake.
Shehe, wewe umenibahatisha.
Ah, tulia basi ndio nakupa taarifa za yule mzee.
Mimi kwa naangalia nini zangu zile, si unajua?
Ulikuwa unaangalia mademu. Ulikuwa unaangalia mademu?
Eh, eh.
Ah. Wewe hujui kitu. Eh, shauri yako. Hem, tulia basi hapo. Cheza hapo nikufunge lingine basi ndio unachokijua wewe.
Umfunge nani?
Ha.
Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela.
Shoga yangu, kwa ndo ulivyoamua leo na huyu mtu mzima.
Eh, ndo nimeamua mwaya, na sio kuamua tu, nimependa.
Hata kama maana naona unakaribisha ida za usichana.
Eh, mwaya, msikiliza. Ulitaka nikae nyumbani nizeekee nyumbani? Shoga yangu subiri. Subiri kwanza, sasa nisubiri.
Naona umekaa peke yako.
Sio peke yangu. Naona mume kaja, si mumewe, si mume wenu.
Na wewe.
Kaja naona haraka haraka hajaaga hajafanyaje. Huyo.
Amzoea tu.
Haya niambie.
Kawaida. Zoea tu mwanangu lakini.
Sasa ndio ushaanza ku
Kaza usibustiwe kwenye mambo yako, pambana mwenyewe tu. Imili vishindo vya hapana pale mwanaume kaumbiwa mateso tu.
Baadaye bwana.
Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela.
Nimependa naona kaka peke yake, kaka kinyonge.
Shoga yangu, mbona niangalie hivyo hadi naona aibu?
Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela.
Nisikilize bwana. Mioji wangu nafikiri tuliyozungumza yote tushafahamiana. Yashakwisha bwana. Mimi siku ile nilikuja na hasira tu. Ndio maana nikazungumza maneno yote yale. Ingawaje ulinikwaza kweli kweli, ulinikosa tena sana. Lakini imekwisha bwana. Sasa nisikilize bwana. Mimi hapa sasa hivi nimekuja na ushauri mpya. Wewe mwenzangu bwana. Nimekupokea mwenyewe hapa kijijini. Sema wewe umewahi mwenzangu kufanya kuboresha boresha tu. Ongeza mke. Ongeza mke baba. Huo ndio ushauri wangu.
Hivi bwana ghafla, mimi nilifikiria kama tumesuluhisha lile jambo limeisha, kumbe umekuja na jambo jingine.
Ongeza mke mwingine bwana. Wewe utabaki na mke mmoja mpaka lini bwana? Wewe yule mamako mzazi au?
Nadhani sasa umekuja sehemu ambayo sio. Kwa hiyo umekuja kunitukana sasa.
Tusi limetokea wapi? Wewe unavaa kofia, shekhe umevaa kanzu, hujui hata dini. Hata dini yetu haituambii hivyo bwana. Imetuambia tuanze na wawili, watatu, wanne, ikiwa hatuwezi ndio mmoja. Na maana wewe ndio huwezi kabisa, umeshindwa wewe.
Ndio ukiwa na uwezo, mimi siwezi kabisa. Mimi niko na mmoja huyo huyo ananifaa mimi.
Ah, kweli. Wewe uwezo nao. Wewe uwezo gani uliokuwa unataka wewe tena? Wa kubeba mawe au? Ha? Enzi zako ulipokuja hapa, nisikilize, ulipokuja hapo ulikuwa ukilima heka tatu wewe, unalima.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Eka 2.5 unalima peke yako. Minazi unapanda hii. Kimya. Kuongeza mke mwingine ukaongeza ukaona wake wawili imekuwa shida, huwezi.
Mimi naona wana ghafla wewe bana, huna la kuzungumza, unaweza ukaenda.
Nisikilize. Mimi safari ninayo. Kuondoka nitaondoka. Lakini kwangu mpango wa kuja ukataka kuniharibia ndogo ndogo zangu mbili ziache. Umeona ile moja ile ina 20 ile. Eh? Na hii nyingine ina 19 hii. Ukijumlisha unapata 39. 39. Kwa utu uzima wangu mimi sio kutafuta mjitu zima pevu lishapea. Tafuta ndogo mbili tu. Mke moja.
Ndio niliyompenda, sijui umenielewa. Yule ndo mke wangu ambaye mimi nimempenda, tumependana, sawa?
Umerogwa wewe. Utakuwa umerogwa mtoto wa kiume. Huwezi kubakia na mke mmoja tu. Tafuta mke mwingine uoe. Nitakufahamisha mimi jinsi ya kujibusti bwana. Unajibusti mwenyewe bwana. Wewe namna gani bwana wewe? Tafuta mke mwingine uoe. Kwa hiyo umebakia katika kitu gani sasa nakwambia unanipepesea macho bwana. Sipepesea macho mimi. Ah. Kukutajia mke, kuongeza mke ndio unabadilisha sura hivyo. Sura inakubadilika. Shemeji vipi hali?
Haina haja ya kustuka. Endelea. Nilikuletea na maji hapo shushie.
Umenisikia? Peshaharibika hapa. Peshaharibika. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Maji hayakataliwi bwana. Kwanza likaleta maji, mimi nitakunywa maji uhai. Asante. Shika, malizia.
Hata haya huna. Ovyo. Na wewe mume wangu kaa hapo unamsikiliza mpumbavu mwenzio huyo vipi?
Hapana, mke wangu hajanishauri upumbavu na nikakubaliana nao, na mimi pia nimeshaona upumbavu.
Itakuwa umeafiki. Wewe umeafiki. Ingekuwa hujasikiliza ungemwambia ondoka, lakini umekaa umemsikiliza kabisa. Sasa sikia nikwambie, maneno yote nimeyasikia, unidanganye kitu chochote. Sasa kama unaoa baba oa.
Hapa pasha haribika hapa mke wangu.
Sio pameharibika yule amekuwa Mungu.
Basi basi mke wangu, tukazungumzie ndani. Basi ngoja twende tukaongelee ndani.
Usinishike. Usinishike. Nitakuja mwenyewe.
Twende tukaongelee ndani mke wangu.
Alafu mume wangu mimi sipendi hivyo.
Haya haya.
Mbona unaniambia upumbavu huo mimi wao?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Alafu mume wangu wewe makuti unashona vizuri, wateja wanalalamika.
Umeanza sasa. Mteja gani analalamika? Nisikilize bwana. Mimi sijaanza jana wala juzi kusuka makuti. Sianza jana mimi. Makuti yangu yana kiwango kizuri. Sio kupata lawama hizo hata siku moja.
Hivi unajua jana kuna wateja walikuja kuyachukua lakini wameshindwa kwa sababu yameshonwa vibaya.
Nisikilize bwana. Huyo si mteja bwana. Mteja hununua. Huyo akataka kuja kuyachukua ya kwake.
Ah, ndio hivyo wamekuja kununua. Makuti yameshonwa vibaya ndio maana wakayaacha.
Nisikilize. Ndio maana makuti yangu yanapungua, kumbe unakuwa unayauza wewe. Mimi unakuwa unayauza nini? Pesa mnagawana.
Vizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ukiyashona vizuri watakuja kuchukua watu vizuri.
Sawa.
Hasa nini?
Haya.
Usiambiwe.
Haya, nisikilize. Huyo mke mwenzio yuko wapi?
Yumo ndani kalala.
Eh?
Tayari.
Ah, bwana wewe. Wako hujui au?
Sijui. Utakuwa unajua ulichokifanya.
Mnajuana nyinyi bwana. Nataka kunishughulisha mie bwana. Nisikilize bwana. Haya makuti bwana, mteja wangu mimi huwa special. Wanakuja tu mahotelini. Sio watu mtaani mtaani tu wanachukua makuti hapa.
Aje mtaani, aje hotelini, pesa si ni hiyo hiyo. Au inabadilika?
Kuti langu mimi haliwezi kuwezekewa likaanza kupigwa na moshi bwana. Mimi kuti langu linaongezekewa hotelini, wazungu wanakuja naliona. Sio makuti ya mje mitaani haya. Mimi makuti yangu naweka kwa hesabu hapa. Najua utayauza tu wewe. Naweka kwa hesabu haya.
Na uyapange vizuri. Nini?
Vipi mbona mnakimbia? Mke na mume wote mjiamini eh? Eh?
Karibu mwaya.
Ah, asante ila sasa sina haja ya kukaa. Nimemfuata huyo mume ambaye anakimbia ovyo. Mwanamume asiyejiamini. Mume wako katoka hapa kaja kumshauri mume wangu eti aniachie mie kisa sizai. Yeye kaishazoea kuoa wanawake wanne watano anajua na mie.
Mie siachiki kwa uzembe, siachiki kipumbavu. Kama keshazoea kuwaoa, mimi siachiki. Mwambie kabisa nimekuja kukwambia weye, mwambie mmeo, mkanye mumeo.
Umemaliza au umeweka kituoni kwa tuondoke?
Unayaweza eh? Haya twende.
Unajua nini? Yaani umeongea sana. Sasa umekunywa maji ya chooni. Kama mashine iliyokosa mafuta. Sikiliza nikwambie. Hivi nataka tu nikuulize. Yule mume wako umemzaa wewe? Eh? Maana mimi ninavyojua mwanaume anakuwa na mtu mmoja tu kwenye maisha yake, mwanamke. Mama yake mzazi.
Dada hapo hapo.
Lakini wanawake hivi.
Tafadhali. Msichana taratibu. Yule ni mume wangu mie. Kama nyewe mmeolewa wanne ni nyie. Umetoka kule na kuja kuolewa mke wa tatu, umekubali weye, umelizia weye, sio mimi. Sijui umenipata eh? Umenifahamu kiuzuri eh? Mimi siachiki, mimi na mume wangu tunapendana. Mwambie huyo mpuuzi mwenzio, mwambie tunapendana. Hatuachani.
Sheria wanne bibi wewe, mwaka huu utaisoma namba na mume wako ataoa.
Sio kwa mume wangu mie.
Upo?
Sio kwa mume wangu mie.
Ataoa. Eti oa analipenda. Kama unajiamini hapo umefuata nini?
Hey.
Kama ulikuwa unajiamini hapo umefuata nini? Hujiamini bibi wewe, sheria hawa wanne una nafasi tatu na wewe kuja hapa. Njoo, sio wewe, njoo. Naharibu kitu gani? Naharibu kitu gani?
Nisikilize bwana. Lilokuwepo hapa, Kasongo alikuja juzi, aliwakuta hapa akanitofutia adabu. Sawa? Na mimi nikasema vipi? UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. Kamwaga mboga, nimemwaga ugali, kisufuria kiko mbali, chali kiko wapi? Kapani.
Tumepata mume haki ya Mungu.
Anaenda kukaa na mke mmoja. Mimi nimemshauri tu rafiki yangu. Na mimi siachi kumshauri Kasongo, simwachi. Lazima nimuingize kwenye chama. Hichi chama bwana, chama cha wengi. Hakuna mwanamke hata mmoja bwana mwenye mke mmoja. Namshauri Kasongo aache pumbavu wake. Utu uzima unamjia ule. Wenzetu ndani bwana, kanipikia ugali nini ile bwana, achana naye yule. Mimi ndani tu. Tena sipige kelele mpaka na yule mwingine akatoka hapa ikawa hapa eleweki.
Na una bahati kanikuta mimi.
Na angemkuta kipini sijui ingekwaje. Angemkuta white ingekwaje leo. Huyu.
Oh, UBAYA UBWELA. Oh, UBAYA UBWELA.
Huyu mwanamke kaenda wapi sasa? Mimi najiongelesha peke yangu hapa, kumbe yeye yupo hata nje yupo usafi peke yake. Tena kaacha chakula hapa. Sijui kaenda wapi huyu mwanamke huyu. Tabia za wanawake hao. Wewe mwanamke unatoka wapi?
Kwa ghafla.
Kufanya nini?
Maneno aliongea juzi wewe uliyapenda mume wangu. Mimi hata sijapenda, nimeenda kuwasuza vizuri. Nimewasema, nimewaambia wake zake wamrekebishe mume wangu.
Sijakukataza kwamba usiende kwa ghafla wewe. Kwani ulijua mimi nina maana gani kukataza wewe? Kwa hiyo umekuwa umepinga hilo neno, au sio?
Sasa mume wangu wewe unapenda maneno maneno. Wale wanataka kuachanisha ndoa yetu, wewe unapenda.
Sasa nisikilize vizuri. Wewe umeenda kumchokoza wa ghafla. Wa ghafla litalokuja jingine mimi simo. Amekuja la kwanza tumesuluhisha limeisha, lile la pili la tatu. Tena wewe bado unaendelea kumchokoza yeye. Kwani mimi sina akili? Wewe unanipangia mimi akili ya kusema kwamba hata nikitaka kuoa hata hao wanne anayezungumzia yeye mimi naoa tu.
Tatizo mume wangu na waogopa wale. Wale sio wa kuogopa hivyo. Wale sio wa kuogopa, watavunja ndoa yetu. Au ndio mlikuwa mmeshapanga wenyewe? Ndio maana unakuwa unanizuia nsiwaambie, mmeshapanga eh.
Siko na maana hiyo.
Basi kama uko namna hiyo ndio mimi ndo tayari nishawasuza nimemaliza.
Mbona tabia za wanawake hapa? Tabia za wanawake ndio hivi. Yaani unapomwambia mtu yeye haelewi wala hafahamu, ili mradi tu mambo yaende tofauti na vile ambavyo wewe unavyomfahamisha. Yaani wewe mwanamke wewe, yaani akili zako utasema kama kenge vile.
UBAYA UBWELA. Oh, UBAYA UBWELA. Oh, UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. Sifa ya mwanaume kujiamini, mwanaume hapangiwi tu. Tena Mwenyewe tu. Mili vishindo vya hapana pale mwanaume kaumbiwa mateso